Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, ni tarehe 14 mwezi Februari mwaka ni wa 2025. Ni matumaini yetu kwamba mtazamaji mahali popote ulipo buheri wa siha sawia nasi ndani ya studio. Ni Ijumaa nyingine tena tunapokutana ndani ya mchakato mzima wa kipindi Kudzacha, mpenzi mtazamaji, kipindi ambacho kuletea mijadala mbalimbali ya kijamii, vile vile pia midahalo mbalimbali ya kisiasa, ya kijamii, ya kibiashara, ya kimichezo, ya kiafya. Kumbuka mtazamaji, leo ni Ijumaa tarehe ni 14. Tumesalia na siku moja ama masaa ya kuhesabu kabla kujua mbivu na mbichi, wakati ambapo kutakuwa na kongamano kubwa sana kule Addis Ababa nchini Ethiopia la kuamua ni nani atakayechukua mahali pa Musa Mahamat Faki ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa Jumuiya ya Afrika anayeondoka. Kumbuka Afrika Mashariki na Kenya ina mwaniaji na ni nani? Ni Mheshimiwa Baba Raila Odinga. Ndo swala ambalo tutaliangalia hapa. Wabunge, magavana na rais tayari wako kule Ethiopia kumpatia support baba katika uchaguzi huu. Mtazamaji, kumbuka pia leo majira ya mchana kutafanyika ibada ya kumwaga mwenda zake kumradhi, gwiji wa utangazaji nchini marehemu Leonard Mambo Mbotela katika kanisa la All Saint Cathedral, ibada ambayo itakujia moja kwa moja kupitia KBC Channel 1 na vile vile pia KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Hapo kesho tukipambana kule nchini Ethiopia, pia hapa nyumbani katika makaburi ya Lang'ata tutakuwa tunampumzisha mzee alikuwa akipenda kuitwa Majays rasmi. Kwa hiyo kapu limejaa mtazamaji kwenye KBC Channel 1. Unachohitajika kufanya ni nini? Wewe ni kututazama tu. Lakini kwanza kabisa mtazamaji, asubuhi ya leo nimeambia jamani, mnisaidie na maji. Ndani ya studio niko na mgeni mhadhiri wa Kiswahili ama somo la Kiswahili na mawasiliano katika chuo kikuu cha Laikipia, na vile vile pia yeye hushughulika sana katika kuandika vitabu vya Kiswahili. Nazungumzia kuhusiana na Henry Indindi, mimi humuita Chuma. Karibu sana Henry.
Shukran sana ndugu Rashid, na furahi kuwa katika Kudzacha.
E bwana we.
Ndio.
Kwa hiyo leo ndo mara yako ya kwanza kuingia TV yetu, si ndio?
Nimewahi kuwa hapa awali tukifanya uchambuzi wa masuala ya kisiasa hasa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022.
Kumbe ushakuja.
Ndio.
Sasa mbona kwa nisumbua nkulete, kumbe ushakuja.
Sikukusumbua. Nafikiri ni halisia kwa Wakenya kuisikia sauti ya Indindi na kumtazama tena baada ya kipindi hicho kirefu.
Bwana Indindi.
Naam.
Tutakuwa kama tuliosaulika endapo tutazungumzia kuhusiana na mjadala mkubwa wa uchaguzi wa wenyekiti wa Jumuiya ya Afrika ambapo mtoto wa Kenya Mheshimiwa Raila Odinga aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya kesho atajaribu bahati yake na waniaji wengine wawili, mmoja wa Madagascar na mmoja wa Djibouti. Kabla kuingia ndani zaidi, mpambano huu unauonaje Bwana Henry?
Niruhusu Rashid nitangulize kwa kutoa rambirambi zangu kwa KBC kwa kumpoteza huyu nguli wa utangazaji Leonard Mambo Mbotela, na pia tumtakie safari njema kule anakoelekea, kwa sababu nafikiri sote binadamu tumeelekea huko. Lakini pia nitangaze kwamba ni masikitiko ile Heroes Corner ambayo tunahitaji, tunawahitaji watu kama hao, si kuwaweka Lang'ata, tunahitaji kuwaweka kwenye makaburi ya mashujaa, kwa sababu huyo ni shujaa wa kitaifa. Kwa hivyo nitangulize kwa hilo.
Naam, asante.
Na pili niseme kwamba kampeni ya Raila na kinyang'anyiro kinachomshirikisha Raila kinanitia ari ya kumwomba Balozi Amina Mohamed msamaha kwa niaba ya Wakenya wengine kwamba hatukumwezesha na kumfanyia kampeni sawa na hii tuliyoifanya kwa Raila. Japo tulikuwa na mgombea wa kutoka huku ambaye alikuwa ni mgombea wetu, lakini hatukumpa nafasi na satua sawa na hii ambayo tumempa Raila. Kwa hivyo Balozi Amina pole, lakini tunajenga nyumba moja, kwa hivyo ni wajibu wa kitaifa. Na huyu mwaniaji tuliye naye wa kanda yetu hii na wa taifa hili, kwa sababu wote waliopo ni wa kanda hii kwa kweli. Djibouti, Madagascar na hii ya Kenya, wote ni wa Afrika Mashariki, ni wa kanda ya Afrika Mashariki. Lakini tunamuombea baba kwa sababu wako akienda katika kinyang'anyiro basi anakuwa ni balozi na lazima muonee fahari, Na mjivunie uwepo wake katika kinyang'anyiro anachokwenda na tunamtakia kila laheri.
Ni uchaguzi ambao wengi wanauangalia kwa karibu kabisa, na aghalabu huwa ni raundi tatu: raundi ya kwanza, raundi ya pili na raundi ya tatu. Sijui mtazamo wako unauonaje, kwa sababu Raila anafaa kupata thuluthi mbili ya kura. Kura zitakazopigwa ni 49 kwa sababu kuna mataifa mengine ambayo yalitumia nguvu za kijeshi kuweza kuondoa serikali hawatashiriki, mataifa takriban kama 6 hivi, na baba anahitajika kupata kura 33 kushinda duru ya kwanza. Sijui kinyang'anyiro hicho nakiona vipi, Indindi?
Hilo lingewezekana kufikia wakati ambao SADC walitoa kauli yao. Maanake kufikia hapo palikuwa na uwezekano wa baba kupata nafasi hii katika duru ya kwanza au yule wa Djibouti kupata nafasi hiyo katika duru ya kwanza. Lakini baada ya tangazo la SADC, basi inamaanisha kwamba wana SADC wengine wakiamua kumuunga mkono mwaniaji wa kutoka Madagascar ambaye ni wa SADC pia, ni mwanachama wa SADC, basi inamaanisha kutakuwa na upungufu wa kufikisha ile asilimia inayohitajika au kura 33 katika duru ya kwanza. Itategemea wamefanya kampeni kiasi gani, lakini tena huenda tukafika katika duru ya tatu ambayo itakuwa ni ya uamuzi wa moja kwa moja. Ndio.
Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza unaweza vile vile pia ukashiriki nasi kwenye mjadala huu kwa kutupigia simu moja kwa moja hewani kupitia nambari 071610 kumradhi 0716103301. Mtazamaji, kuna hiyo namba ambayo unaiona hapo chini ya runinga yako, kumeandikwa uchaguzi wa mwenyekiti AUC, alafu hapo chini kumeandikwa wasiliana nasi kupitia 0716103301. Utakuwa unawasiliana nasi utuambie kauli yako mpenzi mtazamaji kuhusiana na swala hili. Bwana Indindi, turudi hapa. Kuna watu wanatathmini kivingine kabisa, kwa sababu SADC wametoa tangazo lao kwamba Madagascar iliandika barua kwamba mataifa ya muungano wa SADC ambapo pia Madagascar wako wamuunge mkono, lakini baadhi ya mataifa ya SADC tayari yalikuwa yamesha pledge support yao kwa Raila Odinga. Kutabadilika kitu kweli, na hasa ikifahamika kwamba hizi ni kura za siri?
Kura yenyewe ni ya siri na kwa hivyo inategemea ushawishi ambao Raila atakuwa nao kwa wale wenzake. Lakini hiyo kauli na tangazo la kutoka SADC ni tangazo ambalo linawakumbusha wanachama wa SADC kwamba mkiwa na mwenzenu ambaye yuko kwenye kinyang'anyiro, mnawajibika kumuunga mkono kwa sababu ni wajibu wa kikoa, ushirikiano, ili kudumisha ushirikiano na uhusiano wenu kama SADC, muunge mkono mmoja wenu.
Naam.
Hiyo inakuwa ni hatua ya kwanza tangulizi. Lakini pili, ni kuangalia uhalisia. Je, huyu ambaye tumemuunga mkono japo ni mwenzetu anaweza kupata kura za Afrika nzima? Ikiwa kutakuwa na mwingine ambaye ana ushawishi zaidi, basi wanaweza kuangusha hilo zigo la kumuunga mkono yule ambaye ana ushawishi zaidi katika taifa zima.
Alafu kuna kauli zinakuja kwamba kuna urafiki, kuna udugu kati ya Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga, na huu urafiki na huu udugu inasemekana kwamba ni kwa ajili ya AUC. Je, mfano tu, mwanzo tunamwombea Raila ashinde, kila laheri kwa baba, lakini mfano wa maneno, Raila apoteze kile kiti, je, urafiki wake na rais kwa ambao umefungamanishwa na AUC utaisha?
Urafiki wao haujaanzia kwenye AUC, maanake ni watu ambao wamewahi kushirikiana awali, na hasa katika uchaguzi wa mwaka 2007 tuliwaona wakishirikiana, wote walikuwa katika ODM, na Rais Ruto alitekeleza wajibu muhimu katika kuhakikisha kwamba Raila anapata nafasi aliyoipata wakati ule. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba ni uhusiano ama urafiki ambao umeanzia kwenye AUC, lakini huu wa AUC kwa sasa una thamani yake kwamba mzee anapiga hesabu ya ama kustaafu, na wengine pia wanahisi kwamba anastahili kustaafu kwa hivi sasa kwa sababu ya umri wake na mchango ambao ameutoa katika siasa za taifa.
Ndio.
Na hilo ndilo ambalo Rais Ruto pengine analitazamia kwamba inawezekana tumpeleke huyo mzee Bondo, lakini tukimpeleka Bondo aende kwa heshima. Akienda kwa heshima ya kuwa kwamba alikuwa kiongozi wa bara zima la Afrika, basi pale atakuwa ameondoka akiwa na heshima au stara kushinda anavyotoka katika siasa za Kenya bila Maagano ya aina hiyo.
Ndio.
Na hilo pia litategemea sana ikiwa hatoupata wadhifa huo, kwa kweli atarudi Kenya na kuendelea kuwa mwiba katika serikali hii hii ya Ruto. Ndio.
Kwa hiyo kuna possibility, maana saizi siasa za mwaka 2027 zishaanza. Kuna uwezekano endapo atakosa kile kiti akarudi nyumbani na akaweza kuyumbisha dau la rais.
Nafikiri hata huenda tusifike 27 kwa sababu ukiangalia mambo ambayo yamefanyika bungeni baada ya uamuzi wa mahakama juzi na mchakato ambao tunaoshuhudia bungeni kuanzia Jumanne, inaeleza kwamba chochote kinaweza kufanyika, na siasa kwa kawaida ni upepo, unaweza kuvuma na kuelekea kokote kwa kipindi chochote. Na hivi sasa baba anaweza kurudi akasema, japo nilikuwa nimekwenda kuenda ugenini na nikakosa.
Kidogo nasikia kuna simu hapa. Henry kutoka Shinyalu.
Edwin kutoka Shinyalu, sehemu za Kileo. Ya, mi nafurahia ninakuona hata ukiongea.
Na maoni yako ni yapi kulingana na swala hili la uchaguzi wa AUC ambapo Mheshimiwa Raila Odinga anashiriki?
Mimi nafurahia sana. Nafurahia sana kulingana kama mwananchi wa Kenya. Juu tayari tumeshakuwa na ufanikio juu vile Obama alienda Amerika akakuwa rais, tena wacha papa aende EU. Ninajua hata hiyo ni uongozi wa sisi kama vijana Gen Z tunajivunia huko, na hata Kenya itakuwa na furahia na kuwa na furaha sana kubwa kulingana papa kuwa ameenda UAE kuwa rais wa huko. Unajua hiyo ni kama
Asante. Asante Henry, asante. Na mtazamaji, nimekuambia unaweza ukawasiliana nasi kupitia 07160301. Kumbe hii jezi yangu nimeiweka, nimejiweka kwenye TV. Nimejiona kwenye TV 0716103301. Mtazamaji, wasiliana nasi kupitia nambari 0716103301. Kuna wengine Kiswahili tarakimu kinawapiga chenga nikisema 07. Sasa Ben Kamuti na vile ni Mkamba atashindwa sasa, hizi ni nini tena? Turudi kwako ndugu yangu Henry Indindi. Matarajio ya Wakenya kwa Raila ni gani? Kwa sababu wapo Wakenya ambao kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimdhihaki baba, wanasema wao kandidati wao ni Mohamed Yusuf wa Djibouti na sio baba, kwa sababu eti aliwasaliti Gen Z.
Ndio, huo ndio ukweli. Kuna mseto wa hisia katika Wakenya. Wapo wanaohisi kwamba kwenda kwa Raila kule AUC ni stahili kwa sababu mzee anastaafu kwa heshima. Lakini wapo pia ambao wanahisi kwamba hilo linatumiwa na uongozi uliopo nchini kama chambo cha kusuluhisha tatizo la kisiasa lililopo. Kwamba Rais Ruto hataki ushindani mkali katika kinyang'anyiro kijacho cha mwaka 2027. Kwa hivyo anaondoa mpinzani ambaye anaweza kuwa mpinzani shakiki katika kinyang'anyiro hicho ili abaki na wapinzani ambao kulingana na wengine watamuona wepesi wa kuchuana na Rais Ruto. Lakini kwa vijana wanahisi kwamba aliwasaliti kwa sababu wenyewe husema bado anapumua, kanyaga shingo kabisa. Katika hali ya aina hiyo wanahisi kwamba kuna mahali ambapo walikuwa wameikaba serikali na ingeweza kutekeleza mambo ambayo walinuia serikali itekeleze. Lakini Raila alipojiunga na serikali ya Ruto, basi ilimaanisha kwamba mpango wao wa vijana na matamanio yao yalitibuka.
Shikilia hapo hapo kwenye laini ya simu tuko naye Titus Njoroge kutoka Gatanga. Titus, karibu sana kwenye Kudzacha.
Asante sana.
Maoni yako ni yapi?
Mi maoni yangu, asante sana. Mi naitwa Titus kutoka Gatanga,
Yes, Titus.
na maoni yangu ni kwamba
Endelea, tunakusikia. Titus, tunakusikia, endelea.
ndio nasema huyu mzee, hakuna mtu anaita mzee babake mzee.
Titus, endelea ndugu yangu, tunakusikia.
Hakuna mtu anaita babake mzee. Tunamuombea nafasi nzuri awe mshindi.
Aya, asante Titus, asante Titus. Tutazoea tu. Unajua amezoea redio kwamba anapiga simu unamuengage moja kwa moja. Sasa hapa ukiniona nimetulia mtazamaji, jua nakusikiza na Ndindi anakusikiliza tu. Naam, endelea kauli yako, pole kwa kukata.
Nafikiri tumrekebishe, kumuita mtu mzee si kwamba unamdhihaki. Kuna uzee ambao ni heshima, ni hadhi.
Hadhi.
Kwa hivyo inaweza kuja kuwili na itategemea muktadha ambao mtu anatumia neno hilo mzee na amelitumia kwa nia ya kufanikisha nini.
Ndio.
Lakini vijana ambao watu ambao wana hisia tofauti kuhusu Raila kwenda AUC na hasa wale wanaofikiria kwamba aliwasaliti, nafikiri tunawajibika kuwakumbusha kwamba taifa lilikokuwa linaelekea halikuwa linaelekea kuzuri, na ilikuwa muhimu sana kwa viongozi kudhihirisha uzalendo na utaifa, kufanya maamuzi kama haya aliyofanya Raila ili tuliregeshe taifa pamoja, na pia kwamba hata mnapohisi kwamba akiondoka na kwenda AUC kwamba amewasaliti, basi itwaeni hiyo kama nafasi ninyi vijana, mseme sasa huu ndio wakati wa kuelekeza ramani ya taifa upya.
Bwana Indindi, kabla uchaguzi wa kesho ambapo marais 49 na viongozi wa mataifa watapiga kura, kulikuwa na mkutano wa mawaziri wa mataifa ya nchi za mashauri ya nchi za kigeni, na mbali na makamishna wale wa AUC na mwenyekiti wa AUC na naibu wake, vile vile pia kuna kamati nne kuu ambazo zinapiganiwa, mojawapo ikiwa pia ilishikiliwa wakati mmoja na Raila Odinga ya miundo msingi.
Miundombinu.
Juzi tumeona uchaguzi huu umefanyika na bado siasa zimerudi pale pale za Anglophone na Francophone. Wale wengi walioshinda katika vile vyeo nafasi nne, wengi wanatoka katika ile Francophone. Sijui katika uchaguzi wa kesho litajitokeza hili?
Kwa kawaida nafikiri haya ndio mambo ambayo hufanyika katika siasa za jumuiya, siasa za bara zima na siasa za Umoja wa Mataifa, kwamba kinachoendelea watu huingia katika mirengo wakaangalia kwamba wengine wanaunga mkono Uislamu dini, wakaongozwa na misukumo ya aina hiyo, na wengine wakaangalia ni nani aliyekuwa mtawala wetu.
Naam.
Sasa kwa kawaida watu ambao walitawaliwa na Ufaransa au yale yalikuwa makoloni ya Kifaransa hupiga kura pamoja. Na ndio sababu wengine wamehisi kwamba itakuwa vigumu sana kwa baba kushinda katika kinyang'anyiro hiki, kwa sababu ikiwa wale wa Kifaransa wataamua kupiga kura pamoja, basi inamaanisha watakuwa wamemnyang'anya nafasi kubwa ya kupata ushindi huu.
Ndio.
Na pia na sasa yule wa Djibouti ana nafasi ya kuzungumza Kifaransa, ana uwezo huo, ana uwezo wa kuzungumza Kiarabu, kwa hivyo anaweza kufikia mataifa ya Kiarabu na ya Kiislamu, na pia akawafikia wale wa Kifaransa. Kwa hivyo anapigiwa upato kwa sababu hiyo. Lakini inawezekana hata yule wa Madagascar akavuta kadi ambayo ni nzito ya kusawazisha hawa wawili.
Ndio.
Na hilo lisipuuzwe, maanake na yeye ana uwezo wa kuzungumza Kifaransa, alafu ana uwezo wa kuwafikia pia, licha ya kwamba si Muislamu, lakini anaweza kuwafikia hao wengine pia. Na hiyo kadi itakuwa nzito sana kwa mwaniaji wetu Raila, pamoja na kwamba tunamtakia kila la heri.
Ndio. Yule mkuu wa kile kitengo cha sekretariati cha Raila, Balozi Elkana Odemba, naam, alisema kwamba kuna mataifa 28 ambayo yalikuwa yamethibitisha kumuunga mkono mwaniaji wa Afrika Mashariki na wa Kenya Raila Odinga.
Jambo.
Sijui swala hili Indindi walichukulia vipi?
Ndugu yangu, kutabasamu si kucheka.
Na kucheka pia sio kutabasamu.
Na kucheka pia si kutabasamu.
Ndio.
Sasa wakati mwingine tunaweza kuangalia nyuso za watu wakaonesha kwamba inawezekana wakatuunga mkono, lakini katika hali halisi wakienda kupiga kura wakapiga tofauti.
Kweli.
Hili tulilishuhudia hata katika awamu iliyopita ya uchaguzi, kwa sababu kuna watu ambao hata katika kanda hii, katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, wapo watu ambao walikuwa wamehakikisha kwamba na wamethibitisha kweli kweli kwamba watampigia Amina Mohamed kura, lakini ulipofika wakati wenyewe wa uchaguzi, ikiwemo Uganda.
Ikiwemo Uganda.
Kwa hivyo ndo sababu tunasema kutabasamu si kucheka. Inawezekana wakatabasamu sasa hivi wakaonesha nia, lakini wakifika kwenye kupiga kura hali ikawa ni tofauti.
Shikilia hapo hapo, anaitwa Mijeleo Henry mwana wa Indindi aka Chuma. Mtazamaji, naarifiwa kwamba nichukue pumziko fupi tu, alafu tutakaporudi tutasonga mbele, lakini kumbuka kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia nambari yetu ya simu ambayo utakuwa unaiona tu mtazamaji chini ya runinga yako. Tuambie maoni yako ni yapi. Nachukua pumziko fupi, tutakaporudi tutasonga mbele. Ni Mambo Bayana tukizungumzia uchaguzi wa mwenyekiti wa Afrika nzima hapo kesho Addis Ababa, Ethiopia, makao makuu ya Umoja wa Afrika.
Ama mtazamaji, saa 1:30 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Asante kwa kuichagua runinga ya KBC Channel 1 asubuhi ya leo. Mambo bayana kwenye Kudzacha, mtazamaji, tukizungumzia kuhusiana na uchaguzi wa mwenyekiti wa Afrika unaotazamiwa kufanyika hapo kesho Addis Ababa nchini Ethiopia. Mtazamaji, tumekuambia vile vile unaweza ukawasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu 0716103301. Utuambie maoni yako ni ipi? Je, baba anakwenda nayo ama kunaendaje? 0716103301. Na ndani ya studio vile vile pia tunaungana naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ndugu John Ketora. Karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Kesho Bwana John, ni siku kubwa sana kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwa taifa letu la Kenya, ambapo mwaniaji wa Kenya Mheshimiwa Raila Odinga atapigana na wengine wawili kutafuta nafasi ya kuongoza Afrika. Maoni yako ni yapi kuhusiana na uchaguzi huu wa kesho?
Kwanza ni kusalimia wananchi wa Kenya na kuwatakia Valentine, siku ya mapenzi yenye iko na baraka tele. Kesho kweli ni siku kubwa kwetu kama nchi kwa sababu tuko na candidate katika AUC na tuko na matumaini kwamba hicho kiti tutanyakua kwa sababu tumepeana candidate ambayo ako na tajriba ya hali ya juu. Kiongozi ambaye amekuwa prime minister, amekuwa mpaka sisi wananchi Kenya tumemuita baba kwa sababu amekuwa na mambo mengi ambayo ameanza kuyatenda. Alafu huyu pia ni kiongozi ambaye anapenda sana Afrika, tunamuita Pan African. Kwa hivyo tuko na nafasi kubwa ya yeye kunyakua kiti hicho, na ushindi wake ni ushindi wa wananchi wa Kenya, ni ushindi wa nchi yetu ya Kenya. Na pia tukiangalia manifesto yake, wakati uliona ile interview, ulisikia kwamba uliona kwamba kuna mambo ambayo ameaguzia, mambo ambayo yanaweza badilisha Afrika.
Debate, yes.
Ukisikia akisema kutakuwa na permanent viti ambavyo ni permanent katika UN Security Council. Walikuwa wamesema viti viwili. So hizo ni vitu ambavyo vitaweza kubadilisha Afrika. Kwa hivyo tuko na matumaini mengi. Hatuwezi dharau wale wengine, wale competitors wengine wake, lakini tuna matarajio kwamba atashinda. Kulingana na mimi naona kama tutaenda round 2 kwa sababu ukiona South Africa, wa hizo nchi za South Africa wameketi SADC wameketi kivyao, wanasema wako na candidate yao.
Ndio. Muungano wa SADC.
Pia sisi East Africa tumeketi tukasema tuko na candidate wetu. Djibouti sijui pia kwa sababu tulisikia Egypt hiyo upande mwingine.
Mataifa ya Kiarabu yale ya kaskazini mwa Afrika.
Yes, pia wanataka, so ni kama kila region kwanza mnaanza mnaonyesha nguvu zenu kwanza, alafu ndio tunaona kama tutaenda round 2.
Ndio.
Kwa sababu kila nchi kwanza, kila region inakuja na kikapu yao kwanza, lakini tuna matarajio mengi that second round South Africa hiyo SADC wataingia upande wa Kenya. Kwa hivyo mimi naona kwamba after second round tutagana ile wanaita theluthi mbili. Kwa hivyo tuko na matumaini kubwa. Pia baba ameanza ametembea sana Afrika, ameongelesha rais wengi ambao ndio upiga kura, na pia Kenya, unajua nchi yetu saa zingine tunaidharau, lakini Kenya iko na jina kubwa Afrika, iko na jina kubwa sana Afrika, na hata location yake ukiona Kenya iko na almost foreign powers. Hakuna nchi ambayo haina what we call those powerful nations, nchi yenye ziko na ushawishi mingi. Ukiangalia Amerika, ukiangalia UK, ambazo even hata Ufaransa wako na interest kubwa sana katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo watu wengine wanasema those superpowers can influence these elections, ama wanaweza shawishi Jinsi kura itaenda. Lakini nawaambia msio na uoga, kwa sababu kama watakuwa na nguvu ya kushawishi, basi ushawishi mwingi utakuja upande wetu.
Asante, maoni mazuri sana kwako ndugu John Ketora. Kabla kurudi kwako, nirudi kwake kwa Henry Indindi. Indindi, tumeona kwamba kuna ujumbe wa Kenya, wabunge, magavana, viongozi mbalimbali wamesafiri hadi kule Addis Ababa kumpatia shime Raila Odinga. Inaashiria nini? Je, hizi ni pesa za mtozo ushuru zimepotezwa ama ni uzalendo?
Niruhusu nianzie kwenye hoja ya baba kuwa majumui wa Afrika, Pan-Africanist. Umajumui wa Afrika una mahitaji zaidi ya kile ambacho baba alikifanya katika mjadala. Manake alipewa fursa nzuri, hata mjadala wenyewe umeitwa mjadala Afrika. Huu ndio wakati ambao tunapaswa kutimiza yale malengo ya AU ya kufikia mwaka 2000, ajenda ya AU ya kufikia mwaka 2063 kwamba tuwe na lugha moja unganishi kwa bara Afrika. Pale baba alipoteza nafasi, angetumia Kiswahili kama lugha ya kujieleza katika mjadala huo, kwa sababu kulikuwa na wakalimani na wafasiri wa kutosha. Pale angekuwa amedhihirisha kwamba yuko tayari kuhakikisha lugha ya Afrika inatumiwa kusawazisha Afrika na kufanikisha biashara ya Afrika. Nikija kwenye suala la wabunge, ni vizuri kuwa na wandani na kila mara unapokwenda kwenye kinyang'anyiro ukiona mashabiki ambao wametoka nyumbani na hasa ni watu ambao unakaa nao mara kwa mara, pia inakutia moyo unapokwenda kwenye kinyang'anyiro. Kwa hivyo tunawashukuru wale ambao wamepata fursa ya kwenda kumuunga baba Raila Odinga mkono kule Uhabeshi, Ethiopia. Wakae hapo, wengine watatembea tembea na wenzao kutoka katika mataifa mengine, wawashawishi kuzungumza na viongozi wao wampigie baba kura. Kwa hivyo tukiwa nao wengi huo ni sawa. Lakini ikiwa imetumika hela ya mwananchi, nafikiri hapo ndo patakuwa na kosa, kwa sababu hatukuweka katika bajeti hela za kwenda kutumika kwenye kitu cha aina hiyo.
Okay. John, sijui nakubaliana na Bwana Indindi kwamba okay, umeenda kwenye competition, umeona watu wa nyumbani ni furaha, lakini ajabu hao watu wamekuja hawapigi kura.
Ni kweli hawapigi kura, lakini ukiangalia hata katika mitandao ya jamii kuna a lot of tuseme nini, yani kuna ile haja kubwa ya wananchi wengi ambao wangetaka kusafiri kama wangekuwa na uwezo.
Kweli.
Kwa hivyo hayo tunafanya kwa sababu tunapenda nchi yetu na pia tunapenda kiongozi wetu. Kwa hivyo lakini ukiangalia hakuna pahali ambapo fedha za public money ambayo inatumika, kwa sababu hata ukiangalia nini zote za bunge, pahali mimi natoka katika chama chetu cha ODM, ukiangalia hizo group zetu zote za wabunge, kila mtu kuna pesa ambao wamechanga wenyewe, alafu wakatafuta group kidogo ya kwenda.
Ndio.
Pia magavana unaona kila mtu anajinunulia tiketi, na hata so wananchi wengi kila mtu anajituma, except sasa ile secretariat maybe ya na watu wa Ministry of Foreign Affairs na ofisi ya rais.
Na ofisi ya rais.
Lakini nataka kuhakikishia wananchi kwamba wasiwe na wasiwasi, kwa sababu wale watu ambao wamejipeleka wabunge ambao hawako within the itinerary ya serikali, kila mtu anajipeleka.
Kuna swala linajitokeza. Rais Daktari William Ruto amecheza part kubwa sana katika kampeni ya Raila Odinga. Kumbuka hata pesa za kampeni ambazo zinatumika kwa ajili ya mwaniaji wa Kenya zinatoka kwa serikali. Je, Bwana Ketora, ipo sababu yoyote maybe kwa bahati mbaya Raila ashindwe kwenye kile kiti, aache uhusiano wake na rais?
Uhusiano hiyo ni swali tunaita swali ambalo si rahisi, kwa sababu majibu yake utaangalia na mambo mawili.
Ndio.
Saizi Raila Odinga ni state candidate. Unajua huwezi enda huko kama nchi yako haijakuidhinisha.
Kweli. Kweli, kweli.
Kwa hivyo yeye anaenda huko, ni candidate wetu kama nchi.
Ndio.
Na hilo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba gharama zake zote ya kucampaign hiyo ni upande wa serikali.
Ndio.
Asipopata, although mimi kulingana na maoni yangu sioni akikosa, lakini asipopata na akipata, serikali, yani siasa ya Kenya itabadilika, kwa sababu akipata Rais William atakuwa amescore a big way,
Ndio. Ndio. Ndio.
na wafuasi wetu sasa, wafuasi wa baba
Naam.
William kuwashawishi itakuwa ni rahisi, kwa sababu mulikuja kwangu, mumeomba support yangu, nimewapea, baba amepata ile kiti, so what do I get in return?
Ndio.
Na sasa baba hatakuwa kwa ballot.
Na nikawapa mpaka mawaziri watano.
Hapana, hilo ni lingine, hilo ni lingine. Lakini kwa kiti kama hii sasa AUC mumepata, je, si hata nyinyi mrudishe mkono?
Ndio.
So itakuwa imemsaidia kwa sababu ni discussion ambayo hata sisi sasa wandani wa mzee, wandani wa baba, sasa itabidi tuketi chini tuseme sasa what next.
Ndio.
Pia asipopata hatutalaumu rais kwa sababu so far tunashukuru yale mambo ambayo amefanya, amejaribu kwa ukweli. Hakuna siku baba amekwama ama amegharamika gharama zake kwa hizi kampeni akitembea.
Ndio.
Amepewa Foreign Affairs Ministry imekuwa na usaidizi mingi, secretariat yake, those diplomats. So hatutamlaumu kusema eti hakufanya kazi yake, lakini sasa tunasema so baba umerudi nyumbani, tufanye nini?
Ndio.
So kuna mazungumzo mengine ambayo yataanzia hapo.
Ndio. Nirudi kwako bwana Ndindi. Kabla sijarudi kwako, kuna kitu ulikuwa unataka kuchangia, nimeona unatabasamu lakini haucheki.
Nafikiri jambo ambalo ndugu yangu Ketora, kwa sababu wengi mmekuwa katika chama cha ODM, jambo ambalo hatuna ujasiri wa kumwambia baba ni kwamba liwe liwalo, ukipata tunashukuru sana, ukikosa tafadhali sasa ruhusu damu nyingine katika ODM kama kina Ketora waje waendeshe siasa za ODM. Hilo ndo jambo ambalo wanakosa ujasiri wa kumwambia baba. Na nafikiri wakati umefika. Waingereza wanasema a good dancer should know when to exit the stage. Wakati mwingine ikiwa umecheza sana, hata kama ulikuwa kocha au mkufunzi na ukawa unacheza pamoja na wachezaji unaowafunza, unafika wakati ambao unaachia ili waone wale wachezaji wako ikiwa wanaweza kucheza kwa jinsi ulivyowafunza. Sasa nafikiri wakati huo umefika. Na hilo ndilo analosema. Ikiwa baba atakuja, mimi simtarajii arudi katika siasa za taifa hili kwamba anawania tena, ingawa katiba inamruhusu.
Ndio.
Ninamtarajia kwamba wakati huo ukifika, sasa tuwaone watoto wake wale ambao wamewafundisha siasa wakicheza kwa niaba yake.
Bwana Ketora, umesikia hiyo maneno? Je, unahisi kwamba ni wakati mwafaka wa Mheshimiwa Raila Odinga kuachana na siasa za nyumbani na badala yake kumenta wengine baada ya siasa za AUC?
Unajua katika chama cha ODM ambaye yeye ndio bado kiongozi,
Ndio.
tunaye katiba ambayo inamruhusu. Kwa hivyo na ukisikiza hata Wakenya wale ambao hamtakii kiti, ukiwauliza mbona hamtaki baba apate hiki kiti, wanasema we need baba back at home. Nyumbani kuna mambo mengi ambayo akituacha yanaweza tulemea. Kwa hivyo uamuzi itakuwa ni wake, lakini sisi bado tunamwambia bado tunamhitaji akiwe huko ama akuwe humu, bado tunamhitaji especially katika kuongoza chama chake, kwa sababu ukiona Hizi chama zingine vigogo wao bado wako.
Ndio.
So ukimwondoa tu baba hivyo, hiyo ni njia ya kutuambia sasa sisi wafuasi wake ama chama chetu sasa tunataka mwende chini. So bado tunamhitaji akiwa ndani, akiwa Kenya ama akiwa nje. Yes.
Tukimalizia muda wetu haunasi, nikirudi kwako ndugu Henry Indindi, Raila Odinga alisema kwamba ule uchaguzi wa AUC si kifo na uhai, na akasema akishinda sawa, akishindwa sawa. Alimaanisha nini baba?
Hiyo ni kauli komavu sana kutoka kwa mtu yeyote anayekwenda kwenye kinyang'anyiro hasa cha kisiasa. Manake ni ima uchaguliwe au ukose. Kwa hivyo baba anajiandaa kisaikolojia na anawaandaa pia wafuasi wake kwamba huku tunakokwenda tunakwenda kuchuma. Unapokwenda kuchuma au kuwinda unaweza kupata au ukatoka na windo. Likipatikana sawa, lisipopatikana tukubali kwamba ng'ombe akivunjika mguu malishoni anarudi zizini, anarudi nyumbani. Na hiyo ilikuwa kauli muhimu sana ya kutuandaa sisi kama taifa kwamba tunaweza kuwa naye ndani na nje ya nchi.
Ndio.
Kwa hivyo tunamtarajia apate, lakini asipopata atarudi katika taifa hili na anaendelea kuwa mzee muhimu sana ambaye atawashauri vijana wanaoinukia katika siasa na hata kutoa mwelekeo katika siasa za taifa.
Nikirudi kwako ndugu John Mark Ketora, baba alisema ule uchaguzi wa AUC sio kwamba ati ni uhai na kifo. Akishinda alhamdulillah, akishindwa alhamdulillah. Sijui baba alimaanisha nini akisema whether nitashinda sawa ama nisiposhindwa sawa. Na nilikuwa natarajia sana pia niwe nikimsikia katika uchaguzi wa Kenya akisema hivyo, lakini anasema alafu baadaye anakimbia Supreme Court.
Na hata siasa ya Kenya alisema hivyo, lakini ile uchaguzi uliopita bado sisi tuko na tuliweka dosari.
Naam. Ndio.
Tuliweka dosari kabisa. Lakini uliona alikubali. Alienda Supreme Court after Supreme Court. Tukaambiwa we are chasing after wild goose.
Na hot air.
Fishing expeditions.
Red herring.
Wote. Tukasema, akasema ni uamuzi.
Ndio.
Maybe hatutakubaliana nayo, lakini lazima tuheshimu. Kawaida kulingana na mwenzangu venye amesema, katika uchaguzi you only have two options, ushinde ama ushindwe. Especially uchaguzi kama huu. Unajua uchaguzi kama huu hakuna kitu ngumu kama hiyo uchaguzi, kwa sababu unaongelesha head of states, rais wa nchi. So na unapoenda maybe ulipoenda kwa hiyo nchi
Ndio.
uliongea na huyo kiongozi na ukatoka, ujui wandani wake ama the influencers walimwambia nini. Labda alikuwa sure, alikuambia, alikuhakikishia kwamba kura yangu uko nayo, wakaweka tick. Baada ya kutoka ujui nini yametendeka. Alafu unajua rais kudeal na head of state si kama sisi, mimi na wewe. Ni mtu ambayo ni kweli anaongoza nchi mzima. Kwa hivyo hata kupata tu nafasi ya kumuongelesha ni kazi ngumu. Kwa hivyo na ni watu ambao wanaangalia mambo mengi. Before make a decision umeangalia mambo mengi sana. Kwa hivyo si uchaguzi rahisi. Ndio maana ulikuwa umesikia baba akisema iwapo nitashinda, iwapo nitashindwa, nitakubali matokeo. Lakini sisi tunamwambia baba, this time Mungu amekupea hii, utashinda.
Amen.
Unaposhinda beba bendera yetu ya nchi juu. Ninajua kazi ile iko mbele yako ni kazi ngumu sana, kwa sababu tunajua African Nations kuna ile nchi tunaambiwa wapige kura.
Na ile sababu napewa eti ile serikali yao, ile jinsi umepata hiyo serikali, you have either umetumia bunduki kuchukua uongozi. So unajua sasa mpaka AUC lazima uchukue huo uongozi kurudisha demokrasia kwa hizo nchi, na si nchi chache, ni nchi karibu 7 ama 6. Kwa hivyo unaona atakuwa na kazi mingi, but one thing we give it kwa baba, diplomasia na jinsi hali ya kuongelesha watu, that influence ako nayo.
Ndio.
Kwa hivyo tunamwombea mema.
Naam. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, unaweza ukashiriki nasi kwenye kipindi hiki moja kwa moja kupitia nambari unayoiona chini ya runinga yako 0716103301. Mtazamaji, una maoni yoyote kuhusiana na uchaguzi wa Muungano wa Afrika hapo kesho AUC kule nchini Ethiopia? Hapo kwenye runinga yako chini, mtazamaji, kuna nambari yetu ya simu, unaweza ukawasiliana nasi 0716103301 na tusikie kauli yako na maoni yako mtazamaji. Labda kabla kurudi kwake tena John Mark Ketora, nirudi kwako Bwana Henry Indindi. Akiwaaga na kuondoka Musa Mahamat Faki rais anayeondoka ambaye amehudumu kwa tamu mbili, aliwatakia kila laheri wale wawaniaji watatu, lakini pia akawatahadharisha kwamba hakuna matembezi, si kama matembezi katika mbuga ya wanyama, yani afikirie tu atatembea kama tausi. Alimaanisha nini? Kuna kazi nzito ngumu?
Ndiyo, kazi yenyewe ni nzito kwa sababu Umoja wa Afrika unategemea michango ya kutoka kwa mataifa wanachama. Na wakati mwingine, wakati mnapotegemea michango ya mataifa wanachama hasa kwenye hela, na kunakuwa na wengine ambao kwa kawaida ni wazito kutoa hela na kujikokota. Kwa hivyo inawezekana ukahitaji mtaji wa kutekeleza majukumu fulani fulani ukakosa kwa kipindi kinachohitajika cha wakati. Aidha kuna mambo ambayo ni ya kishenzi shenzi tu barani ambayo tunayatekeleza. Kwa mfano haya tunayashuhudia ya vita vya ndani kwa ndani katika mataifa yetu. Sasa umezima moto hapa, unatokea moto mwingine pale, na mioto hii yote inahitaji bajeti kubwa kuendelea kuizimazima. Sasa tukiendelea kuwa na matatizo aina hiyo, basi kile kiti kinakuwa kigumu kutekeleza, kwa sababu jambo tunalolitarajia kwa mfano tunahitaji kufanya biashara kwa pamoja. Taifa la Kenya lina ngozi, taifa la Liberia lina raba ambayo inaweza kutumiwa kwenye viatu. Sasa tunahitaji watu wa Liberia watoe raba kule wailete Kenya na hiyo biashara ifanyike vizuri kwa wepesi. Lakini hakuna barabara ya kuunganisha mataifa haya. Usafiri utakaotegemewa ni usafiri wa ndege na una vikwazo vingine kama vikwazo vya visa ama pasi zinazohitajika ili kuingia katika mataifa haya kufanya biashara. Kwa hivyo bado kuna matatizo, kuna ndaro kubwa na changamoto kubwa katika kutekeleza majukumu ya ufanisi wa pamoja. Ndo sababu waliwatahadharisha mapema kwamba unaweza kuingia hapa ukiwa na matamanio ya kuona marekebisho ya bara hili katika muda wa sekunde 20 au siku 100 kwa jinsi wanavyozoea kusema wanasiasa, lakini zikafika hizo siku 100 au kachapa hata miaka 8 hujatekeleza chochote.
Ndio.
Ni kuandaa kisaikolojia.
Shikilia hapo hapo, naambiwa kwamba kuna mwenzetu kwenye laini ya simu. Aha, nani mwenzetu kwenye laini ya simu? Hello.
Unaongea na Isaac Nyabuto kutoka Kisii.
Yes, Richard.
Isaac nikiwa Kisii.
Na maoni yako ni yapi ndugu yangu?
Mimi kivyangu namtakia kila la heri mzee wetu Papa. Namtakia ushindi mkubwa. Kwa sababu
Asante Richard kutoka Kisii anasema anamtakia Raila Odinga kila laheri. Nikirudi kwako ndugu John Mark Ketora, mataifa ya Niger, Guinea, Mali, Sudan, Burkina Faso, Gabon hayatokupiga kura kutokana na kile ambacho wamekigusia kwamba wameweza kufanya mapinduzi ya kijeshi katika mataifa yale. Je, hizi ni miongoni mwa changamoto ambazo atakayeshinda uwenyekiti wa Afrika nzima anazitarajia?
Kweli mshindi atakuwa na kasi ya kufanya yenye tu umesema, si kutembea kwa mbuga la wanyama. Na Moja yao ni political stability
Ndio.
katika jimbo la Afrika na especially in Western Africa.
Ndio.
So unajua nchi inapokosa mwelekeo, kuirudisha tena inachukua muda. Juzi tu tuliona Sudan ikiwa nchi mzuri na pia tukashuhudia
Shikilia tu hapo hapo kidogo tu John Mark. Caroline.
Yes, mimi ni Caroline kutoka Murang'a.
Yes, Caroline kutoka Murang'a, maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni kwamba sisi ni Wakenya na inafaa tusimame na Baba Raila Amolo katika maombi,
Ndio.
njia zozote zile.
Kwa hiyo unaamini kwamba baba atashinda kile kiti, sio? Kwa maombi.
Kwa maombi na kuamini, lazima tuamini juu tunataka apite. Hakuna mwenye hana furaha akipita. Akipita sisi wote wa Kenya, sisi wote, sio yeye peke yake. Sisi wote kuna vile tutanufaika.
Asante. Asante Caroline kutoka Murang'a, shukran sana kwa maoni yako. Nam, nirudi kwako John Mark Ketora, kumradhi kidogo nilikukata sababu ya huyu msikilizaji, ulikuwa unamalizia hoja yako.
Ya, tunasema kwa hivyo kazi yake haitakuwa rahisi.
No.
Kwanza kurudisha amani ama kupigania kuensure kuhakikisha kwamba imani imepatikana kwa hizo nchi, kuhakikisha pia demokrasia imeingia katika hizo nchi, kura ikipigwa Afrika ikuwe ni kura ya halali, na lazima useme that election was free and fair, ama pia useme haikwenda mzuri, na mambo mengine ambayo ndugu yangu amezungumzia about infrastructure, communication, even communication barrier, ni lugha gani tutatumia, because saa hizi tumegawanyika.
Ndio. Kidogo tu Vincent kwenye line ya simu. Hello.
Yes, hello.
Yes, unapiga simu kutoka wapi Vincent?
Napiga simu kutoka Nandi Kaptumo.
Nandi Kaptuma, maoni yako ni yapi kuhusiana na uchaguzi wa kesho wa AUC?
Maoni yangu ni kumwombea baba.
Naam, endelea.
Na muombea tu baba achukue hii kiti ya AU. Ndio.
Asante, asante, asante Vincent kutoka Nandi. Maombi tu hayo, anasema kwamba wanamwombea baba ashinde hiki kiti cha AUC. Kwa mara nyingine tena, hiyo nambari mtazamaji unaiona chini ya runinga yako 0716 10 3301, 0716 10 3301. Maoni yako ni yapi mtazamaji? Sema nasi na tutakusikia. Labda naarifiwa kwamba tumebakisha dakika 3 tu. Tukimalizia, ndugu John Mark Ketora, kuhusiana na uchaguzi wa kesho, una ujumbe gani kwa Wakenya na vile vile pia kwa kinara wetu Raila Odinga aka Baba?
Ya, tunaambia Wakenya tuendelee kuomba, tumwombee baba. Ushindi wake ni ushindi wa Kenya, ni ushindi ya Afrika, kwa sababu ako na maoni makubwa ya kubadilisha Afrika. Baba, tunakuombea pia ukuwe na afya mzuri, na tunakuombea ushindi kwa sababu tunatarajia ushindi kesho kufikia maybe masaa ya saa 7, saa 6 tutakuwa tunasherekea ushindi wako.
Amen.
Asanteni.
Asante John Mark Ketora, mwanasiasa huyu na vile vile pia mshikadau wa chama cha ODM. Bwana Indindi, na wewe ukimalizia.
Nitangulize kwa yeyote atakayeshinda katika wao.
Mbona asema yoyote?
Yeyote, nitamalizia kwa baba kwa sababu hapo ndipo nitakapotia uzito.
Ndio.
Kwa yeyote atakayeshinda, tunatarajia Afrika ambayo imeunganishwa na lugha moja ambayo ni ya Kiafrika, ili kuondoa haya matatizo tuliyonayo ya hawa ni Wafaransa, hawa ni wa Kiingereza, hawa ni wa lugha fulani.
Kweli.
Hilo ni jambo la kwanza. Pili, tunahitaji miundombinu au barabara za kutuunganisha katika bara hili ili kuwezesha biashara ya kutoka Afrika Kusini hadi Afrika Magharibi na Afrika Kaskazini, kwa sababu sisi ni bara moja.
Ndio.
Na tatu ni kwamba Tuna nafasi nzuri ya kuwa na vijana ambao ndio ajira ya kesho na kesho kutwa katika ulimwengu mzima. Je, tunawekeza kiasi gani katika hawa vijana ambao ndio watatoa ajira, iwe ni katika bara hili pamoja na nje ya bara la Afrika, kwa sababu kuna mabara mengine ambayo watu ni wazee. Na kwa baba, ninafurahi kwamba ulipotutembelea Budalangi nilipata fursa ya kukunong'onezea katika sikio lako kwamba sisi wa Kenya tunakushukuru kwa kazi ambayo umeifanyia Kenya, na ikaja fursa hii ya kwenda kuhudumia bara zima la Afrika. Tunakutakia kila laheri, tunakuombea afya na uhai. Unapopata fursa hiyo yatekeleze haya ambayo tumeomba. Tunakuombea kila laheri kesho.
Niseme asanteni sana wageni wangu ndani ya studio, ndugu Mark John Ketora na vile vile pia ndugu Henry Mijelewa Indindi kufika ndani ya Kudzacha asubuhi ya leo. Hakika umekuwa mdahalo mzuri, naona mpaka wasikilizaji, wachangiaji wamekuwa on top. Asanteni sana.
Shukrani.
Mtazamaji, ni saa 2 kamili saa za kanda ya Afrika Mashariki. Vile vile pia kwa niaba ya jopo zima la Kudzacha tunamtakia mwaniaji wa Kenya na Afrika Mashariki Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kila la heri anapojitosa ulingoni hapo kesho kuwania uwenyekiti wa Muungano wa Afrika. Mtazamaji, hivi punde tutakuwa tunarudi tena na wenzangu. Wacha niwaangalie wako wote. Nimemwona Nancy leo amevaa black. Nimemwona mama pia yuko sawa amevaa kilemba cheupe. Pastor Juma pia mtazamaji leo amepiga za Kihindi. Alafu Abdalla Mambo kama kawaida amepiga zake za gym, ya kuinua gym. Mtazamaji, usiende mbali, siku zote Waswahili wanasema wasiwasi ni jambo la kawaida katika mapenzi. Kwa hiyo ukiniona nina wasiwasi na wewe jua nakupenda, sio? Mimi nachukua pumziko fupi. Asanteni sana.